Lakini si tu habari njema, ni habari inaweza kuwatangazia mateka uhuru wao kiuchumi, kwenye biashara, kwenye kila eneo. Ni kuhakikisha watu wanajenga ufanisi kwenye kila wanachokifanya kiroho, lakini pia si tu kiroho, lakini kimwili, katika kutengeneza mazingira ya kupata uhuru. Kinyume chake maana yake ni kwamba kama hautaweza kutengeneza mazingira ya ufanisi kwenye kila unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu pia wa mwili, uwe na uhakika ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ukaendelea kuwa mateka, ukaendelea kufungwa, ukaendelea kukosa uhuru kwenye baadhi ya maeneo. Uhuru kwenye uchumi, uhuru kwenye kazi, uhuru kwenye biashara. Kati ya mlango mmojawapo unaoweza kufungua uhuru au unaweza kufungua ukatoka kwenye kila eneo ambalo kuna kifungo chochote, kifungo kiwe kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili. Moja jambo linaloweza kutengeneza mazingira, aidha usiingie kwenye kifungo au upo kwenye kifungo na utoke, ni kutengeneza mazingira ya wewe kuwa na ufanisi mkubwa katika kutenda na kutekeleza chochote ambacho Mungu amekuagiza au Mungu amekwambia ufanye kwenye ulimwengu wa mwili ama kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa fungua nami kitabu kile cha, labda tuzungumze hivi kwa tafsiri fupi ya hichi ninachokizungumza. Nazungumza habari ya excellence performance au performance of excellence.